Ulimtabiria huyu mama kuhusu maumivu ya kichwa na ya moyo, lakini pia ulitabiri juu ya uchumi wake.
Ndio,
Anasema kila ulichotabiri juu ya maisha yake ni kweli kabisa.
ndio. Niambia una shida kwenye moyo, moyo wako una changamoto, na Mungu ananiambia kwamba lengo la Ibilisi anataka kuwamalize kwa mambo matatu. Moja, msongo wa mawazo kwa sababu ya mapito ya familia. Mbili, shida ya moyo au sukari. Na natamka kuanzia leo, hakuna uvimbe utakaoota ndani yako tena. Yesu Kristo amekupa nyota ya kufanikiwa. Umemlilia Mungu muda mrefu upate upenyo. Mungu amesikia kilio chako. Pokea neema, yote uliyoyapoteza yanarejea katika mikono yako. Mungu ananiambia umepoteza, lakini utavuna tena kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ondoa mawazo, hautapata shida tena. Mama, ni ya kweli yote?
Ni kweli baba, maana mimi nilikuwa sipo Tanga, nilikuwa nimeenda kusomea uchungaji, lakini nilivyokuja tu Tanga nikaenda kijijini kwetu.
Ndio, ndio, ndio,
Nilivyorudi nikawa napata mawazo ya ajabu. Unajua mawazo ya ajabu, hata kusoma neno siwezi.
ndio.
Basi yale mawazo yakapelekea mpaka kichwa kuuma. Kwa hiyo kuna saa kichwa kinaniuma mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Na uliongea kwamba unahisi kichwa kinakuuma, nikakwambia kweli. Ukaniambia moyo, si una matatizo ya moyo, matatizo ya moyo, singisema sijaenda kupima hayo. Lakini kichwa kilikuwa kinaniuma mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Lakini uliweka maji tu niko vizuri, nakushukuru.
Dalili ya shida ya moyo ni kwamba umekuwa ni mtu moyo wako unalipuka, yaani jambo dogo likitokea unaona unapata hasira za haraka.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa hiyo shida ilikuwa kwenye moyo, lakini shida ya kiroho. Bahati nzuri Mungu amekuokoa na ameahidi kwamba hutapata shida ya sukari wala uvimbe kwenye maisha yako.
Amina. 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 Amina.
Sasa nakuagiza kuanzia leo usiachane na hii huduma.
Amina baba.
Mafuta ya utumishi wako yataonekania hapa.
Amina baba.
Asante sana.